Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ameyasema hayo wakati akizungumza na wanafunzi wa shule ya biashara ya Chuo Kikuu cha Pennsylvania cha nchini Marekani. Amesema zinachohitaji nchi za Afrika kwa sasa si misaada bali wawekezaji makini ambao watakuwa tayari kuingia ubia na wananchi wa Afrika katika kutumia utajiri wa rasilimali za Afrika kwa ajili ya manufaa ya kila upande.
It is important the Africans consolidate their position as partners and equitable partnership, a partnership where partners make money for each other. If we don't consolidate that, Africa runs into a danger of going back to colonialism. The ruler and the ruled, the master and the servant, the chief and the Indians. We just have to ensure that we don't go back. And the people who come to exploit our resources must ensure that the ownership question is properly addressed. On one hand, ownership by the Africans. On the other hand, ownership by the Chinese or whoever, and sharing the fruits of partnership equitably. This is how I see the African situation. Failure of that, you have a problem, because there is no private sector which ignores local participation in ownership can ever survive.
Wakati wa mkutano huo, wanafunzi hao wanaosoma nchini Marekani kutoka nchi za Taiwan, Colombia, India, Italia, Brazil, Mexico na Cameroon walibadilishana mawazo kuhusu changamoto mbalimbali ambazo nchi za Afrika zinakabiliana nazo, hususan katika sekta ya uchumi pamoja na biashara. Mhadhiri wa chuo kikuu hicho ambaye pia ni mkuu wa msafara, Profesa Regina Abrami, amesema ziara hiyo imewanufaisha sana, kwani wamejifunza mambo mengi kutoka kwa watu mashuhuri katika biashara waliokutana nao na wanatarajia kufanya tena ziara kama hiyo hapa nchini.
This is actually the first trip for our students here to Tanzania, and I think one of the most important things they've taken from it is the optimism about Tanzania's future. Tomorrow we'll be in Arusha. We have visited Zanzibar. We've had an opportunity to meet with several entrepreneurs here in Dar es Salaam, and I think one of the important lessons they've taken is one about the importance of supporting private sector as a means of economic development. And then today, having the very special visit with Dr. Mengi has also shared with students the importance of giving back to the community and as well of the importance of kind of confidence and leadership in making a difference in the business environment. So I think for us as a group, it's been inspiring, and I'm sure to come back next year with a different group of students. So I think for us, Tanzania will become a second home.